Na Rais William Ruto amewahakikishia wawekezaji kwamba taifa la Kenya liko salama kwa biashara. Akizungumza leo hii katika soko la hisa la Nairobi wakati wa uzinduzi wa dhamana ya makazi ya Linzi Finco Trust Islamic au Linzi Sukuk, Rais Ruto alisisitiza dhamira ya kutoa mazingira thabiti na salama kwa wawekezaji. Huyu hapa Mason Lowell na taarifa hiyo kikamilifu.
Rais William Ruto amewahakikishia wawekezaji kuwa Kenya inabaki kuwa mahali salama na pa kukaribisha biashara. Akizungumzia leo katika soko la hisa la Nairobi wakati wa uzinduzi wa dhamana ya makazi ya Linzi Finco Trust Islamic, Rais alisisitiza kujitolea kwa Kenya katika kukuza mazingira thabiti na usalama kwa ajili ya wawekezaji.
I take this opportunity to congratulate Linzi Finco Trust, the issuer of the bond, for the successful structuring of this remarkable 3 billion shilling Islamic security with a 15-year maturity, marking a pioneering public-private partnership facilitated through our capital markets entirely with locally sourced resources. My recurrent visits to the Nairobi Securities Exchange have each coincided with a significant development crucial for our nation's economic advancement. From the launch of the enhanced NSE Marketplace in October 2022, when I came here immediately after the elections, and now the Linzi Sukuk bond, these are not mere coincidences, but reflect a steadfast commitment to fostering a dynamic and inclusive capital markets.
Pia alizungumzia juhudi za serikali kuhakikisha kwamba kuna makazi nafuu, akibainisha jinsi mpango hii itakavyosaidia ukuaji mpana wa uchumi na kunufaisha wananchi kote nchini.
Today we are launching a product that brings Islamic financing put together by the Nairobi Stock Exchange to facilitate public housing. That is the essence of public partnership, public-private partnership. We're using private funds. We're using private funds to deliver public housing.
Wakati huo huo, mkuu wa waziri Musalia Mudavadi ambaye ni kaimu waziri wa hazina ya kitaifa alieleza matumaini yake kuhusu mwelekeo wa taifa kiuchumi licha ya changamoto zilizopo.
In every crisis, there's always a silver lining. And we've had a moment of challenge. Kenya has risen out of challenges before, and every time it emerges stronger. So the president is steering us out of a certain challenge. But one thing that comes out truly for Kenyans is that we are systematically building a resilient economy and a resilient nation. Our democracy is tested. Our institutions are being tested. Even the stock market here was being tested. And the fact that you are here to launch another product just shows that this level of resilience is being made stronger and stronger by the day.
Mwenyekiti wa soko la hisa la Nairobi, Kiprono Kittony, alikubaliana na mawazo haya, akielezea mipango ya kupanua msingi wa wawekezaji wa ndani na kuongeza upatikanaji wa soko kwa sekta zote za kiuchumi.
Your Excellency, we are also working to build a serious domestic investor base. With partners like Safaricom, we are coming up with tools and ways to get people at the bottom of the economic pyramid to participate in market trading. To this end, we have launched SokoPlay, an automated platform that will enable Kenyans trade various securities using virtual capital and real-time data from the automated trading platform. We would like to take this even to the curriculum of schools to see that we can actually get as many Kenyans participating in investments from a very early age.
Rais Ruto pia alisifu hatua ya kujumuisha na Linzi Sukuk inayozingatia sheria za Kiislamu kama hatua kubwa inayochangia ujumuishaji wa kifedha na inayoendana na mikakati ya ukuaji wa uchumi wa kimataifa.
Lord, we pray for our beloved President.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, Mason Lowell.